Lord. Arise, our God. Arise, our King. Arise, our Master. Arise, our Savior. Arise in Tana River.
Hii National Prayer Caravan ni maombi ya kuombea taifa letu liwe na amani, tena tupate viongozi wazuri, na tena Mungu ainue kazi yake na nchi yetu iendelee vizuri na kanisa lake pia lisimame. Na tumetembea kutoka county na tunaenda kaunti zote 47. Tulianzia Nairobi ile siku ya 9th. Hiyo ni Monday ya wiki hii, na tumefanya tayari Nairobi, tukafanya Kajiado, tukafanya Machakos, tukafanya Makueni, tumefanya tukateremka mpaka pale Taita Taveta, tukaenda Mombasa, tukaenda Kwale, tukaenda Kilifi, na leo tumefanya Lamu, na leo na saa hii tuko hapa Tana River tukienda Garissa. Tunaenda Kenya nzima kuanzia tarehe 9 tunamalizia tarehe 27. Alafu tukimaliza 27, 28 tutakutana wote kutoka all the counties Kasarani Stadium kuombea taifa letu. Tunaamini uchaguzi wa mwaka huu utakuwa katika mikono ya Mungu. Tunaamini nguvu za Mungu zitafanya kazi katika mwaka huu. Tunaamini Mungu atatupatia viongozi katika kila kitengo, kitengo ya MCA, kitengo ya women rep, kitengo ya MP, kitengo ile ya senator na ya governor na ya rais. Tunatarajia na tunaamini Mungu atatupatia viongozi wanaofaa. Sisi tunaamini tukiomba mbingu inashuka na inasaidia watu wake. Na tumeomba miaka mingi, tumeomba miaka tukaombea Kenya hii. Hata wakati counties zilitengenezwa, kabla hazijaanza kufanya kazi, tulienda katika mji, katika kila mji tukidedicate county zote, kwa sababu tunajua mambo yote inashindwa ama inashindikana katika kiroho. So watu wakifanya mambo ya kiroho vizuri, mambo inaenda vizuri. Na kwa hivyo ndio tunaomba na tunaamini Mungu atafanya kazi yake. Amen. Kuambia wanasiasa wote wajue siasa sio mwisho wa Kenya. Na katika mashindano yeyote kuna mtu hushindwa na kuna mtu anashinda. Kwa hivyo tungeomba wanasiasa waweke amani, waongeleshe watu sera zao. Ukimaliza uache watu wakuchague ama wakukatae. Ukishindwa utajaribu mwaka ingine. Lakini pia tunaomba ile IEBC nayo ijue ya kwamba ifanye uchaguzi ulio wa haki na kweli, hivi kwamba mtu akishindwa ameshindwa kwa haki, mtu akishinda ameshinda kwa haki. Na tukimalizia hivyo, mtu aende kwake aendelee na kazi zingine. Ukishindwa kwa siasa, enda ukafanye biashara, rudi kwa your law firm, rudi kwa kazi zako na ungojee mwaka ingine. Lakini usipiganishe Wakenya kwa sababu unapigania ukuu. Kwa hivyo tungeita wito wa Wakenya wote wasimamie amani na utengamano, na kila mtu akubaliwe kufanya haki yake.
Siku ya leo imekuwa siku yenye ufanisi, maana yake tumeitamani sana. Tumekuwa na changamoto sihaba, lakini katika yote Mungu ametusaidia. Katika Tana River hii tumekuwa na miradi ambayo ni ya kuna Kulalu, kuna ajali barabarani, hii barabara yetu kutoka Garissa kwenda Malindi. Alafu tena kumekuwa na mambo ile tenisi ambao walikuwa Hola Massacre. Tumeomba, na pia kuna ile hali ambayo maji yote yanaelekea baharini, na pia kuna miradi ambayo serikali imekuwa ikileta hapa Tana River lakini huwa haifui dafu. NGOs zinakuja, tumeona kwamba kumekuwa tu ni mambo ambayo yanaenda hivi hivi hivi. Tumeona pia Israel ilikuja kuleta mradi wa kule Kona Kulalu na ikatumia pesa nyingi sana serikali, lakini haikufaulu. Lakini Israel ni expert katika mambo yote, kwao wamefaulu, kwao ni jangwa, lakini wanalima matunda, wanalima mimea, hata mahindi kule. Lakini hapa kwetu tumegundua kwamba shida na kiini cha matatizo yote yani ya kiroho, kuna mambo ambayo lazima Wakristo na Waislamu tuombe ili Mungu aweze kutusaidia mambo kama haya. Maana yake tumegundua pia serikali ina uwezo, inaleta rasilimali katika kaunti hii, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kuinuka katika kaunti hii. Mambo yote miradi inakufa tu hivi hivi. Wana sasa nataka niwahimize tu ya kwamba ndugu zetu na ni waumini wetu katika msikiti na makanisani, na tunatema watu tugonganishe. Tunataka tuweze kuwa na kampeni mzuri, bunge itakalovunjwa tuwe na kampeni mzuri, watu kuongea sera zao. Nataka tumsingi ya sera, mtu auze sera zake wananchi na wananchi wataamua. Mimi ushauri wangu pia kwa wananchi ni ya kwamba wasichague mtu kwa sababu ya dini wala kabila, kwa sababu tuangalie sera ya mtu iko namna gani, tena maadilifu, huyu mtu mwadilifu ama ako namna gani.